Sasa huyu nabii aliniambia watu wa Friends, si ndio? Waliitana wakati mwingine, katuma speaker, mko na maneno yenu hapa, mnataka kununua basi, si ndio? Nikatumana speaker akafanya na wale wengine. Sasa ikapatikana pesa milioni 6 na kitu, basi ni milioni 10 na kitu. Sasa huyu Nabwera tena akarudi kwangu, akasema sasa ile basi tulifanya namna hii namna hii haikujaa, imebaki milioni 4.5, si utu pangieko. Sasa nikauliza yeye, si wewe si unaniumiza? Akaniambia hapana, najua shemeti lazima anafanya tu kila siku. So nimeenda nimelipa hiyo pesa, basi ndio hii, si ndio? Kwa sababu alikuwa ameniambia nikuje nifanye harambee tena. Nikamwambia sasa takuja kufanya harambee tena ama wacha tu nilipe hii basi ndio mambo iishe, ndio tumalizane, si ndio? Sasa tena ameniambia sio hiyo peke yake. Ndio tafadhali mimi naomba nyinyi munisaidie, huyu mtu atakuja kuniumiza. Sasa sio barabara, sio nini, basi ndio hiyo, lakini bado hajaniwacha. Ananiambia tena ati ile mahali nilikuja kufanyia harambee pale haijakamilika, si ndio? Ati imebaki sijui shilingi milioni 2 sijui ngapi. So basi, so nimesema milioni 2, pengine niongeze ikuwe milioni 3, nitawapatia mumalize hiyo. Na wewe sasa nabii, please.